Moja kati ya habari kubwa ni kufariki kwa mtangazaji wa Wasafi Dida Shaibu ambayo imetokea siku ya jana, na kifo chake kimeibua hisia tofauti sana na kimeacha simanzi kwa sababu ni miongoni mwa watangazaji wakubwa sana nchini Tanzania upande wa taarab na wengi wanamfahamu. Sasa ratiba ya mazishi ya kifo cha Dida imetoka, ambapo nimeona Hadija Shaibu maarufu kama Dida aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi amefariki dunia Oktoba 4. Msiba wake unafanyika leo Oktoba 5, 2024. Shughuli ya mazishi zimepangwa kuanza saa 6 mchana kwa chakula nyumbani kwao Sinza Shekilango, ikifuatiwa na dua saa 7 mchana katika msikiti wa Maamuru Upanga. Mazishi yatafanyika saa 10 alasiri kwenye makaburi ya Kisutu. Dida ameacha alama kubwa kwenye tasnia ya utangazaji, akijulikana mmoja ya watangazaji waliohudumu kwenye redio takriban miaka 20 bila kupoteza ubora wake. Dida alitumia redio kuwa burudani iliyoakisi kwenye uhalisia wa maisha ya kila siku. Kwa hiyo leo ndio siku ambayo wanampumzisha Dida Shaibu maarufu kama Dida, Khadija Shaibu maarufu kama Dida katika nyumba yake ya milele. Nataka nikusomee baadhi ya comment, wengi wamehuzunika sana. Huyu hapa anasema ukumbusho tu, tumrudie Mungu, tujistiri miili yetu, hii dunia tusidanganyike na tusifanye ibada na tufanye ibada, tufanyeni ibada, tunatembea na kifo, Allah atupe mwisho mwema. Anasema da, hakika dunia tu watapita njia, bakora za Dida nitazimisi. Anasema jamani wa Bongo niwafundishe mpaka lini? Acheni. Okay. Anasema taarifa njema kwa wasanii, tunaandaa nyimbo. Anasema kuanzia leo sky kichwa wazi, kifo cha Dida kinanipa funzo kubwa. Anasema apumzike kwa amani. Anasema apumzike kwa amani. Anasema nitakuwepo hapo mapema sana pumzika. Anasema poleni sana. Kwa hiyo hii ndiyo ratiba ya mtangazaji Dida Shaibu maarufu kama Dida ambaye amefariki dunia siku ya jana Oktoba 4, ambapo msiba wake unafanyika leo Oktoba 5, na shughuli zote zitafanyika nyumbani kwao Sinza Shekilango, ndipo ambapo mazishi yatafanyikia hapo nyumbani kwa mama yake na Dida. Rest in peace. Tuachie pia comment, tutamkumbuka kwa lipi Dida Shaibu, mtangazaji huyu nguli kabisa. Kipi ambacho kwako utakikumbuka kutokea kwake? Tuachie hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.